Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Eneo la Watamu katika pwani ya Kenya ni mojawapo ya vivutio vikubwa vya watalii msimu huu ambapo idadi ya watalii inaongezeka nchini. Eneo hilo lina ndege wa aina aina na mazingira ya kufurahisha, na kama anavyoripoti Nicholas Wambua katika makala ya Tembea Kenya, washikadau wanawataka Wakenya na watalii wengine kutembea maeneo hayo kufurahia mandhari hayo.
Msimu wa utalii katika pwani ya Kenya umewadia. Maelfu ya watalii wanafurika furifuri kutoka kote ulimwenguni. Watamu ni moja ya maeneo yenye mnato mkubwa zaidi.
Unaambiwa ni kijiji cha vitu tamu tamu, kwa hivyo ndio maana tunaita Watamu.
Kivutio kikubwa hapa Watamu ni mbuga ya Watamu Marine Park. Ipo Turtle Bay inayojulikana kuwa nyumbani kwa aina tatu za kobe walioko kwenye hatari kubwa ya kuangamia. Majira haya ya watalii, eneo hili linafaidika zaidi. Malazi, chakula na hata mandhari yake ni ya kupendeza, na ndio sababu idadi kubwa ya watalii ni wa kigeni.
Maisha mazuri, bichi mzuri, watalii wako ni kama hawa tunawaona hapo. Tunaona raha nyingi hapo, kila mtu yuko na raha.
This place is really, really good. You got to come here. Beautiful reception. What you get from the reception is what you get all the way through. The staff here is helpful, very kind, friendly. They are warm. They are going out of their way to make you comfortable. Fantastic place.
And a lot, lot, lot of food.
Iwapo wewe ni mpenzi wa ndege, Mida Creek ndiyo maskani yako, kwani aina nyingi ya ndege wa baharini na maeneo ya majimaji utawapata hapa. Pia kuna Watamu Marine Park utakapopata Gede Ruins na msitu wa Arabuko Sokoke ulio na wanyama kama vile elephant shrew na nyani.
Area we've got lots of interesting things to do away from the hotel, such as we have BioKen, the snake farm, we have the Turtle Watch, and all the work that they do in conserving turtles. We've also got the Crab Shack, which is located on Mida Creek, and we've got the opportunity to go on dhow trips down Mida Creek and see the beautiful mangrove areas around there.
Ijapokuwa kuna challenges za baadhi tu chache, lakini kila kunavyokwenda naona kuna boreka.
Mandhari katika maeneo haya yanazingatia jamii, na ndiyo sababu hata watoto wametengewa maeneo yao ya kupunga unyunyu.
Many of these guests are still coming from upcountry, but a host of new guests from upcountry as well as some from overseas, so it's an exciting time for us.
Kanale KTN non cinque.
Msimu huu unaanza mwezi Julai, japo mwezi Agosti unanoga zaidi kwa idadi ya watalii hadi mwezi Mei mwaka ujao. Ndio wakati pia kutokana na mtiririko wa watalii, bei ya hoteli inapanda, japo faida na mahitaji ya watalii yanatimizwa. Nicholas Wambua, makala ya Tembea Kenya.